Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika Global Sport nimekuandalia dakika 20 za striker mpya Yanga ni hatari. Akiichezea kwa mara ya kwanza timu yake mpya ya Yanga, mshambuliaji mpya Yohana Nkomola amethibitisha ubora wake baada ya kuonyesha kiwango kikubwa ndani ya dakika 20 tu. Nkomola aliyeng'ara akiwa na kikosi cha Serengeti Boys kilichoshiriki michuano ya Afcon vijana Mei mwaka huu, amesaini mkataba wa kuichezea Yanga hivi karibuni katika usajili wa dirisha dogo. Mshambuliaji huyo alijiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka 2 sambamba na beki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fiston Kayembe. Nyota huyo weekend iliyopita aliichezea Yanga mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru na matokeo kumalizika kwa suluhu. Katika mechi hiyo mshambuliaji huyo aliingia uwanjani na kuonyesha cheche zake katika dakika 70 ya mchezo huo akichukua nafasi ya Emmanuel Martin. Mshambuliaji huyo mara baada ya kuingia alibadilisha mchezo pamoja na kiungo Papy Kabamba Tshishimbi walioingia pamoja. Nkomola aliwathibitishia ubora wake mashabiki waliojitokeza kuwatazama wachezaji waliosajiliwa na timu hiyo, akitumia muda huo kupiga mashuti matatu, mawili kati ya hayo yalipanguliwa huku moja likitoka nje. Mbali na mashuti hayo, dogo huyo alitengeneza nafasi mbili ambazo zote hazikuzaa matunda baada ya mshambuliaji Amis Tambwe na Burhani Akilimali kushindwa kuzitumia vyema. Nkomola aliendelea kuthibitisha ubora wake kwa control safi, upigaji wa pasi zilizonyooka huku akipoteza pasi moja kwa muda wote aliokuwepo uwanjani. Nahodha wa Yanga Nadir Haroub Canavvaro amesifia kiwango cha mshambuliaji huyo akiwaomba mashabiki wa timu hiyo kumpa ushirikiano. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.